Mapenzi ya jinsia moja. Hii ni vita ya dunia. Ni kama vile vita, sijui tuite vita ngapi ya dunia, ni global war. Sio vita ya Tanzania peke yake, ni vita ya dunia nzima. Kwa hiyo sio jambo jepesi, sio jambo la kulizungumza, la kulichukulia, la kuliendea kwa mzaha. Vita yake si ndogo na inahitaji mikakati mikubwa. Sasa hivi tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti kwa kufanya makongamano, kwa kufanya maandamano, kwa kufanya hivi kwa upande wetu wa Tanzania. Lakini kuna haja vile vile ya kuweka mikakati mingine. Tusitosheke na mikakati hii. Sawa sawa, maana yule adui anaweza kaa amekaa pembeni anatuangalia, akatuangalia tukafanya maandamano yetu, tukafanya harakati zetu, alafu anajua kuna siku si watachoka, watanyamaza. Wakinyamaza basi anaendelea. Kwa hiyo lazima kuwe na mikakati ya kuhakikisha kwamba vita hii ni endelevu. Mikakati madhubuti ni kulisimamia vizuri suala la malezi kuanzia majumbani, ambapo watu wamelipuuzia swala la malezi. Kama hivyo watoto wanachezea simu, watoto wanachezea makompyuta, wanaweka program za ajabu ajabu. Simu ni kitu kizuri tu, kompyuta ni kitu kizuri. Ni sawa sawa na kisu, ukikitumia vibaya utakuwa jambazi, lakini ukikitumia vizuri kitasaidia kukata nyama na nini nyumbani. Kwa hiyo swala la malezi majumbani, madrasa zetu, madrasa zimekuwa kama hazina wenyewe, hazina mwenyewe. Yaani hakuna mtu ambaye, hakuna watu ambao wanasema sisi tuko responsible kuangalia, yani tunawajibika kuangalia ubora wa madrasa zetu.
Kwamba mambo ya ushoga, mambo ya ndoa za jinsia moja, kimsingi vitu kama hivi vinaanzia kwenye maadili ya familia, maadili ya mtu mmoja mmoja, baba, mama, rafiki, jirani. Tumeona kwamba wazazi wenyewe pia sasa hivi wamekuwa wanaacha zaidi maadili ya malezi. Majukumu ya malezi yamekuwa mtoto kama anajilea mwenyewe, analelewa na mfanyakazi labda, au analelewa na huduma. Kuna anapelekwa sehemu akalelewe mtoto, mzazi hana muda, baba hana muda, anarudi usiku, mama anarudi usiku, wote wafanya kazi. Mtoto toka asubuhi yuko na school bus, shule, dada wa kazi au kaka wa kazi. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuta anajilea mwenyewe au analelewa na watu ambao sio baba na mama. Sasa tumeangalia kwamba baba na mama wanakosa wajibu wao, hasa katika sehemu ambayo baba anatakiwa ajue mwanae mtoto wa kiume, baba aanze kumuingizia zile spirit za kiume, na mama naye aanze kumuingizia mtoto wake wa kike spirit za kike. Wewe mtoto wa kiume unatakiwa ufanye hivi, wewe mtoto wa kike unatakiwa ufanye hivi. Ndio maana sisi zamani unakuta unaambia wewe mtoto wa kiume bwana, wewe ni mwanaume, angalia hata kama mdogo hivi, unaambia wewe ni mwanaume, changamka, usilegelege, usifanye hivi, usiongee hivi, usile hivi, usile hivi, kila kitu. Kwa nini unaambiwa hivyo? Kwa sababu unajua kwamba moja kwa moja ukifanya hivyo utakuwa unafanana na mambo mengine. Na mwanamke anaambiwa mtoto wa kike, wewe ni mwanamke, usifanye hivi. Maana kuna haiba ya kike, kuna haiba ya kiume. Kwa hiyo unajengwa personality toka mwanzo. Haiba ya kike, mwanamke anajengewa haiba. Ndio maana tukasema kwamba ilikuwa zamani mtoto wa kiume hata kama ni mdogo anaweza kuambiwa msindikize dada yako dukani usiku. Na dada hata kama ni miaka 20 anaogopa kwenda peke yake. Anajua mimi mwanamke. Afu mtoto wa kiume unasema twende kusindikize. Alikuwa anajenga mtoto wa kiume au mwanaume. Leo mwanaume ukiona mpaka anakuwa labda anakubali kuolewa au kuoa. Mwanaume anamuoa mwanaume mwenzie, na mwanaume anakubali kuolewa na mwanaume mwenzie, au mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzie, au mwanamke kuoa mwanamke mwenzie. Haya mambo ni unyama uliopitiliza ni mawazo ambayo yametoka, yamekwenda mpaka kafika mahala yakaenda nje ya box. Inafika mahala mtu hata mnyama ambaye tunamfuga, una kuku na ng'ombe, una mbuzi, hauwezi kuona mbuzi wako ana mbuzi wa kiume anampanda mbuzi wa kiume mwenzie, au mbuzi jike anampanda jike mwenzie, hawapandani. Sasa yote haya tunaona kwamba tumehama kwenye ubinadamu wetu, tumeingia kwenye unyama tena zaidi ya unyama.
La kukaribisha mwezi mtukufu Ramadhani, lakini pia tumepata nasaha nyingi kwa mashehe. Tumesikia kaimu shekhe wa mkoa akizungumzia maadili na ukatili wa kijinsia. Vile vile tumejifunza hapa leo, tumepata mawaidha ya kupinga ndoa jinsia moja.
Kama mufti ambavyo alivyoelekeza. Lakini vile vile tumepata faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila zake. Lakini vile vile tukapata burudani ya kaswaida mbalimbali za maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.